Today we are here, Wanyaga here. Leo tunaongelelea about kutokwa. So kama wewe ushaitokwa, mwingine ashaitokwa, beshi yako, mama yako, kila mtu mwenye ashaitokwa. So Kali, tuambie.
Sijui niongee na Prince ndo naona kama ashaitokwa.
Wewe ushaitokwa. What do you mean by maana ya kutokwa?
Like kuibiwa.
Lobi, Lobi, what do you understand by maana ya kutokwa?
Kutoka iko na mara mingi. Unajua unaweza skamiwa, unaweza ibiwa.
Kwanza hapo kwa kuskamiwa. Chini niwape story. There was this time nilikuwa naishi Zima. So hatukuwa na job mimi na mabeshte zangu tukasema acha tuende tukitafuta nini kazi. So ukiwa Zima kufika Githurai 45 it's so easy. So si tukapiga kamguu. On our way tuko na kitu imeandikwa kwa kikingi kia dhitima, imeandikwa job kwa Bidco, kunatakikana sijui watu wa packaging, sijui nini nini, hiyo mambo ya sabuni, mafuta. Sisi tukachukua namba tukaenda, Wanyaga ni nani, tukapiga tuko mko na KRA? Mhm. Uko na NHIF? Yes. Aya, nini una? Sina inaitwaje ya polisi?
Abstract.
Good conduct.
Kama ni good conduct.
Good conduct.
Good conduct. Tukaambiwa sasa juu kama una good conduct wafanya aje? Nitumie hiyo 1050 nikutafutie good conduct by 3 days, 2 days uingie kazi. Nikamwambia hapana, mimi sina hiyo 1050. Akaniambia I'll forward you to my friend who works in those areas and kwanza tuma pesa yenye uko nayo, kama uko na 500 unatuma, alafu ukipata kazi utaendelea kutuma. Mimi nikatuma 750, nikapigia mamsis nikatuma 1050. Siku ikafika, ndio mimi Thika kwa nini ya Bidco. Kufika hapo kwa gate naulizwa unaenda wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa nimekuja kazi. Akaniambia huku unaenda department gani? Kwani najua mimi sijui. Akaniambia huku mtu ana apply kazi online. Na hivyo ndo 750 ilienda. Mwisho na hiyo mimi sasa siwezi pigia mtu simu ati nataka kazi.
Halo.
Alo.
Noma sana.
Wa? Sasa hiyo hata niwapea sasa story ya kuskamiwa. Mimi niko zangu nimesota, ile ya kusota. Nikapata ka message kwa Facebook. Ati kuna hizi ilikuwa ya Citizen.
Anaitwa promotion.
Ilikuwa ya Citizen. So nikaambiwa wewe andika jina promotion, then uende WhatsApp na hii namba na hii link uandike jina promotion.
Halo.
Haya, mi nikaandika. Mzee akaniambia ndio pesa yako tujue umefikisha kiwango gani, tuma 350. So mimi nikatuma 350. Ai, tukaendelea, tukaendelea, ananiambia tuma hii do, tuma hii do. Nilifika place nikaendea marafiki wawili. Wasee, kuna do tunatumiwa 65K. Nataka mnipe kila mtu dhao, kila mtu dhao. Unaona dakika ya mwisho vile tulituma sijui 1900. Simu zili yani off.
Pia mimi.
Sasa iko uko ile kutense hiyo pesa yote. Alafu ujue ni ile, oh mzee niko na shida fulani, hebu niekee do si
Alafu after hapo
Na bado ulikuwa umesota.
Na bado nilikuwa nimesota.
alafu mtu anaanza kufeel ukiwa mjinga.
Alafu sasa ni ile Then nilirudia hizo message hadi nikashindwa.
Unajisikianga fala.
Sasa ni ile unagutuka eh? Acha ni reverse. Unajaribu ku reverse.
Inakuwa ngumu.
Haiwezi.
Sasa ndio alituma kwa pay bill.
Doi na doi ikaenda hivyo. Na naona ile jina nimetumia sijui nani nani hapo.
Na mbona idea ya kwanza inakuwa kufikiria kureverse?
Sijui. Alafu unafikirianga ku reverse after umetumia na ni domob.
Eh. Eh.
Afu kitu mbaya ni eti mtu ufeel ukiwa fala, unajifeelingiwa ni mjinga. Hiyo kitu
Eh, hapana fanya.
Alafu hizo vitu zi happen tu wakati mtu amesota tu.
kabisa
Bana,
Walai.
kabisa.
eh.
Kwanza hiyo time uko chini.
Time yenye uko desperate kupata pesa.
Alafu unajua hao watu wanakuanga wakijua a lot of youths wako in need of job, wengi hawako kazi, tumesota huko nje.
Eh, hapana noma. Jua hadi
Unajua kama sasa hivi ukisikia job iko mahali utakimbia, lakini sasa mimi siwezi tuma pesa,
eh.
But ni vile tumetaka vitu za
siwezi.
Sai sana rahisi.
rahisi haraka eh.
Na hakuna kitu inakuwa rahisi na inakujanga na furaha.
Eh.
Sijui kama umerealize hivyo zote.
Kabisa hakuna.
Lakini kati ya mademu na maboy ama kati ya wanawake na mamans, na gani hutoka mbio sana?
Eh, madem.
Wanawake.
Eh, madem.
Unaona mademu? Mademu toko juu mademu wanatakanga hiyo kitu ya haraka.
Si hata
Imagine nilikuwa nimesota naambiwa 65K.
Wa.
So hadi unaiplania na hujaiona kwa hiyo simu.
wewe usikii mimi nimepata betting site fulani.
Usikini eh.
Si nimeona hii hapa nimeangukia.
Halo.
Nime login nikafanya nini? Si ikaniletea option ya kuspin. Sikuspin mara ya kwanza nikakula 850. Nikaspin mara ya pili ikafika 2500. Sasa nilikwenda ku withdraw, nikaambiwa niweke tuso, ndio sasa ni withdraw. Sikuweka fanya niliweka hiyo, unajua ni website, ati fanya niliweka hiyo tuso, hiyo website kwenda ku login tena, iliniambia
Eh.
Haiko.
website does not exist.
Lakini hiyo ni kutokwa ama
Eh.
Eh, hiyo ni kuskamiwa.
Eh, hiyo ni kuskamiwa sasa.
oh, okay.
Hiyo ni kukombiwa.
Ni kama pia mind game hiyo.
Eh.
Eh, ni mind game. Juu Hadi sasa mimi kuna siku fulani nilikuwa job before nikuje shule.
Mhm.
So mimi nimepiga hivi napigiwa simu, nachukua nasikia, oh, sijui customer wewe ni customer wa Safaricom. Sijui ati tunataka tukuongezee limit ya Fuliza. Hey, mimi ni nani?
Hadi
Niko job, pesa niko nayo kwa simu haizi nunua shopping mara mbili. Nikaona aje acha niongezewe hii.
Limit.
Pesa nikapigiwa simu, nikachukua simu akaniuliza hello. Na wanajua jina yangu, sijui wanajuanga aje. So mi kuchukua simu ananiambia tukuongezee limit sijui nini. Kuongea ananiambia, ikafika point ananiambia sasa eka M-Pesa pin uconfirm uangalie ma limit imefika.
Mhm.
We kuangalia naona confirm sijui pesa imeenda 1200. Mama mama, kwa hiyo siku hazikurudi. Bidi nilipigianga hadi Saf.
Mtu anasikianga ni kama unaweza fly.
Wakajaribu kureverse. Saf ni nani? Walirudisha 200.
Mm.
Nao ikaenda.
Katusho.
but ka hujaiskamiwa in that way huwezi elewa.
Hey,
Alafu hiyo kitu
huwezi elewa.
Eh.
inakuanga painful.
Sana.
Maana alafu ikuwe ni ukuwe una pesa umekopa ama ni the last amount yenye ulikuwa nayo.
Eh.
Ai, mimi nilijisikianga mjinga sana.
Hey, lakini hao watu wanajua hata umesota.
Sana. Lakini unajua kila mtu anakuanga mshamba in their own ways.
Eh.
Kila
Alafu uko ile unajisikia wewe ni gangster. Unaona? So brother yangu ameenda Karatina, si ametokea town.
Mhm.
So hajaienda hiyo town kubwa. So ameanza kujua wasee.
Najua Karatina ni kwetu, usiongee vibaya.
Si vibaya, siwezi ongea vibaya. So unaona kwa ile ya amejua wasee, anauza kadi za hizi sim card za Safaricom. So akiwa anakuja, akiwa sasa anarudi kwa nyumba, na sijui kama walikuwa wanajua place anaenda, wako like, ni aje, si utusalimie na mkono.
Ah.
Then brother yangu anawasalimia. Ati roho wa Mungu anasema, sistako mimi sasa ni mgonjwa na saa hiyo mimi ni msick.
Halo.
Sistako ni mgonjwa na tukikataa kumfanyia maombi fulani na fulani, sijui atafanya nini, na mama yako ako na mashida mingi ya familia.
Aha.
And that time hivyo ndivyo kulikuwa kunaenda. So brother yangu aliamini. Kutoka hapo anasemanga hizo ndizo maneno za mwisho zenye anaweza kumbuka aliambiwa na huyu msee. Alikuja kwa nyumba akamtolea simu, ilikuwa imechukuliwa kwa mkopa last week. Unasikia hadi haijatumika. Alikuja akamtolea simu kwa nyumba, akampea simu yake, akakuja sasa kwa caretaker wa hiyo ploti. Akamwambia, "Oi, si unisaidie simu yako, nipi?" So wale wasee wakuwa wameenda na wameenda, ndio acha nimepeana simu, nimepeana hadi do zenye alikuwa nazo.
Eh,
So mi akiniambia nilikuwa inaona ikuwa jokes until nikakoniwa.
hiyo mambo happen
Na bado sister ni mgonjwa.
Na bado sister ni mgonjwa.
aki. Alafu unajua kama sahii hadi mtu akupigia ama mpatane na mtu, mimi ni pasta, mamako amefanya mashinda hazikosi, utaamini.
So
Kwanza sikia urogi,
Eh.
Hey.
utaamini. Kwanza beshte yangu amefika hapa Embu, anaitwa Glo, amefika hapa Embu kitambo, anaambiwa nao watu the same same thing, walikuwa na gari, anawaambia unajua mama yako amerogwa, kuna pesa mama yako alipewa, so ndio ifanyike hivyo. Sijui aliambiwa, sikumbukangi hiyo story vizuri, lakini aliambiwa funga macho, ukienda ukifika pale mbele uangalie chenye utaona urudi. Akisema arudi, ana simu hiyo bag alikuwa nayo imeenda na ana anything, na hivyo ndo inaenda.
Oye.
Lakini pia mimi nikapata chance ya kukono mtu na mkono vibaya sana.
Hey, lakini wazazi wanahongwa.
Ah,
Vibaya sana.
Unaona hao watu
Hey, wazazi.
Sana.
wanakuwa ningi, watu wanakuambia mambo ya familia ni watu wamefanya, yani wamefanya research wakajua shida yenye uko nayo.
Mhm.
Ni watu wamekukustudy, si mtu amekutana naye siku ya kwanza.
Na ni watu wanakujua. Eh, ni mtu anakujua by the way.
Ama pia watu wamejua a certain group what they are going through wakiwa wetu
Eh.
Eh.
kama unajua kama sahii mtu akakuja hapa atuambie mtafanya hivi niwape za sapa.
Eh.
Fikiria tutachangamka. Mi nitachangamka.
Eh, utachangamka kwanza ukiwa comrade eh.
Eh, kwanza. Kwanza kwa kombe utachanga.
Mi nitachangamka.
Unachangamka wa.
Eh, buda.
So ni kama wana targeting a certain group ama sijui, I don't understand. Lakini hawa watu
ama interest.
Sijui mwaipatana na wengine wanakupigia sijui anakuambia mzigo yako imefika port.
Mhm.
Na
Umepatana na wasee.
mimi hadi napata mi napatanga hizo messages, alafu hapo chini naambiwa usiambie sijui mtu mi natoka Tanzania, nitumie namba yako nikufanye nini sijui
Bas. Na bado sijui kako namba ama ni nini.
bas ya no.
Na ukijanjarika na kutusingi mbaya.
Eh.
Mmoja yetu hadi mende.
ha, mende.
Buda.
Lakini hao watu wenye wanapiganga kwa simu, mtu anatakanga uwazungushe wazungushe ujifanye mjinga
Eh.
Khalifa hajatuambia ametoka wapi.
na
Mimi nasikia story zenu hata mnanishtua. Mimi nilitoka na mama.
Ama
Ama
Mama.
Mimi nilitoka na mama.
kwani ulikuwa unataka mumama?
ama niwe
Mimi nilitoka na
Huyu
natutokanga huku.
mama.
alikuwa ameona jack point.
Zi zi zi.
Ehe.
Sasa mimi, okay, mimi nilikuwa na unaona vile mtu akawa na interest ya kitu.
Forex.
Mimi nilikuwa nataka kubuy sijui kwa phone. Sasa nilikuwa phone yangu na ya bro yangu. Unaget?
Mhm.
Nimezoea hizi stori za huwezi enda kubuy phone mpya, nimeenda backdoor, unaget?
Mhm.
So after nimefika hiyo zone nilikuwa naendea phone, nilipata before niliuzanga phone nikaambiwa sijui nitoe 5K 5K. Sasa nilikuwa na kitu sema 6 7 hapo.
Mhm.
Mhm.
Ikakuwa ni za 10. Sasa nikaona siwezi buy simu moja, nilikuwa nataka ni buy yangu na ya bro.
Mhm. Mhm.
Sasa in the minutes nikiwa tu hapo, akakuja mama fulani amebeba kabag.
Mhm.
I guess unajua ni watu wa backdoor, yeye wanajua vile wanachezanga.
Eh.
Huyo mama akaonyesha huyu msee alikuwa na lapi tatu. Unaona? Akamuonesha sijui akamwambia nini, huyu msee I guess akasema hana bob saa hiyo. Sasa mimi nikiona lapi huwanga na chizi. Unacheki?
Aha.
Nikiona comp sijui inakuanga aje. Nikaona sasa juu mama akona comp, sitamwambia stori za kubuy hapo kwa hao watu.
Aha.
Nikafanya mimi mjanja, nikangoja kwanza ato.
Mhm.
Atoke.
Si nikamfikia huko mbele.
Kawaida yako.
Nikaambia huyu madhe ni aje? Eh, nimeona uko na mzigo fulani, si hadi nikague nione ni aje. Eh, mama hadi aliniuliza, "Eh, na wewe ni mjanja, umengoja hadi nitoke wapi?" Hapo kwa hiyo shimo.
Ehe.
So ilikuwanga mjini by the way, nilikuwa nakaa Mwiki hiyo time.
Smart.
So nai si kama ucha ati utapatanga ati mama amekwambia stori za kukata maji, unadhani ati ni big issue, unaona?
Mhm. Mhm.
So madhe inaniambianga nimbaie kanusu, nikienda kuona hiyo hizo la unaona?
Lapi.
So kuna joint nilikuwa naendanga natokeanga. Huyu mzee alikuwa anajua, so ningeenda nikate hata bila doa hapo. Nikaenda nikamwacha, akatange hapo niendee simu card nilikuwa na do. So unasikia sikuwa na phone.
Mhm.
Eh.
So nikakaa tukaongea na madhe wangu hapo akikata. Sijui hata mashini tulikubaliana do ngapi. I guess mara ya kwanza ilikuwa ni mpin kitu kama hiyo 7K. Nikachukua lapi yenye ilikuwanga best kwa hizo zote. Kuna moja tu ilikuwanga Dell. Sasa mimi nimepata lapi. Kitu moja yenye nilifanya, nilimwekeanga do M-Pesa. By the way, ukiwa enda kununua kitu black market, ukiwa itaka do ukifuatwa, uweze kufuata mwenye alikuuzia, hebu wekea huyo mtu do kwa M-Pesa.
Eh.
Juu utaweza kumfuata, unacheki?
Mm.
Mhm.
Sasa mimi nikadhani mimi niko best, nikachukua kalapi kangu na maisha ikaendelea. Unacheki? So after kitu one month ama ilikuwa some days, kitu 3 weeks hivi, nimepata kasimu kadogo. Unaget? Nimekuwa online. Nilikuwa nafanya job wapi huko Gikosh.
Mhm.
So nimetoka kitu masaa 4 hivi, ilikuwa na Friday sitaisahau. Nimefika kijani, nimeanza nimekelea mzigo yangu chini, hapo nikaona kasimu kanalia. Eh, kuchukua simu nasikia iko laptop iliuziwa, hebu kuja hapo Mwiki PlayStation, na ukuje nayo. Unacheki? So mimi kile nilikumbuka ni story zenye mapero wanaambianga mtu ukienda Nairobi uchunge sijui ukora sijui nini, unaget?
Mhm. Mhm.
So mimi niona juu hiyo ni ngori na si ati nitaambia pero ama nini. Mimi nilichukuanga mat na kalapi, nichukua lapi nikatokea, nikaanza kupanda sasa nakuja Roysambu. Unaona, niondokee huko juu saa makarao wanaweza kutafuta, unaget?
Ni kweli.
Eh.
So on my way nilipigianga bro ya madhe anakuanga sasi. So nilimpaka kidogo nikamwambia kuna madhe nilikuwa nimesaidia na do yangu na yeye akanipea lapi ikiwa collateral. Anifanye nini? Alipie mtu hii fee. Unaona? Juu singesema ukweli of course.
Eh. Eh.
Akaniambia hebu na nikamwambia nimepigiwa simu nikaambiwa niende hapo Mwiki police station nipeleke mashine hapo. Aniende nayo. Akaniambia ngoja, inaweza kuwa ni wakora. Hivyo ndo Nairobi watu hufanya.
Mm.
Akaniambia nimpee namba. So si nikampea namba apige. Kupiga akapata ni ukweli ni ya makarao. Akaniambia sasa juu hiyo ngori iishe, wewe fanya aje? Wewe kubali tu, wewe enda upeleke. Huyu madam ati alikuwa ako na sizi, ni bishop. So alienda huko kwa hiyo church yake akachukua malapi. So huyu madam anakuanga ni mtu tu hadi ukata nini, unaget?
Eh.
Eh, si mimi nimeenda nimepeleka mashine.
Watu wanaibia hadi waamini.
Bana, watu wanatoka hadi mtu wa church. Kuingia hapo station, si nikapata makarao hapo. Sasa nini najifanya si nishapiga simu.
Mm.
Kwa hivyo mimi hadi niko na connection, mimi naenda kupeana kaa nimetoka.
Umetoka.
Nikatafuta kuna makarao nilipata hapo ameketi, nikamwambia nimeitwa na mtu fulani, nikuje nimuone. Akaniambia huku hata hakuna mtu kama huyo. Si akapigiwa simu tena. Kumbe ni karao mmoja hapo mpiki wao. Si ukapatana na yeye. Imagine kwenda kumwambiaje, si nipigie uncle nimwambie tumepatana. Akaniambia hapana, usimwambie ati tumepatana, mwambie nimekupata. Eh, hadi nikafungwa. Baadaye niliwekangwa hapo ndani, juu nikaambiwa sijui niandikiwa handling stolen goods, kitu kama hiyo. Sasa hiyo kitu mimi nilishtuka, the first night nilalanga huko usiku, huyo mwanamke alikuwa huko kwa cell na anacheka. Walikuwa wanalala huko akicheka. Ai, sasa
Ulijua aje na mko in different?
hizo room by the way, kitu ni nice na huko Mwiki, room ya females ni next to room ya males.
Mhm. Ya men.
Unaget? So unaweza sikia mtu usiku. Si usiku nikamuuliza, wewe ni aje wewe na wewe unauzia mashine alafu unanipeana. Akaniambia sijui aliona M-Pesa ati So kesho yake nikadhani mimi natoka. Unajua ni weekend watu wanaingia wakitoka.
Mm.
Eh.
So nikapigia anko nikamuuliza, "Eh, ni aje?" Akaniambia yule karao alidai kitu kidogo kama 5G hivi. Unaona?
Eh, si kidogo.
So ningoje by saa 8 atakaa kunitoa.
Eh.
Sasa ndio ujue kuna kutoka inside kutoka.
Eh.
Si mimi ni doze. Ndio saa 8 ifike mwangu hapo amekaa nilikuwa natoka far.
Mhm.
Eh.
Nikadoze. Saa 8 kufika kuomba simu.
Mhm.
Oh, asubuhi sana kwa aliniuliza kama niko na bob yoyote huko kwa nyumba. Nilisema ya tumani. Si nilikuwa na bro, nilikuwa na bia phone.
Mhm.
Eh.
Bro akamwekea 2K tulikuwa tumebakisha kwa nyumba. No, saa 8 nikingoja huyu msee akuje nitoe.
Eh.
Imagine kuomba simu ni anko yangu. Man alizima simu.
Juu ya 2K.
Eh, alizima simu na ni anko yangu.
Na ni yanko yako.
2K ni pesa Nairobi,
Wa?
Na akanitoka.
hiyo ni pesa mingi.
Sasa huyu madhe na yeye. So niharakishanga nikajifanya nikamwambia huyu sasa mwenye alikuwa amenishika like huko sinaona watu wakitoka.
Eh.
Mbona sasa by the way ibidi ni mvako nikamdanganya mama amefanya kasajari kidogo hivi. Alikuwa anapata mkidi.
Eh.
So nimeuza kila kitu kwa nyumba, nimebakisha gasi yake ya kupika.
Eh.
Eh, nikidhani atanihurumia.
Mhm.
Aliniambia wewe jua vile hiyo gasi itauzwa. Ucheze kama we.
Ukuje na pesa.
Ucheze kama wewe.
So by good luck, juu wangu alizima simu.
Mhm.
Lakini sijui madhe alijua aje. Unaget?
Mm.
So ilibidi atume kuzo ako naye, akamwambia hey, we nimekutumia 5K, enda utoe bro ya.
Mhm.
So story yangu ilikuwanga noma juu si nilikuwa nishaongea na karao na mpea doa gas.
Mhm.
Mm.
So niita bro yangu nikamwambia wewe huo kuzombige kikam, wewe asiongea na makarao.
Mhm.
Unaget? Wewe umwambie wewe ushaongea na wa. Si akaletewa 5K. So kuletewa 5K mimi nendanga nikatoa hiyo 1500 yani. By the way makarao ni wabaya.
Eh.
Nimwambia nimeuza gas 15, nikidhani ataniishia thao. Niambie nimpee yote.
Yote, leta yote.
Wa?
Sasa
Na sasa uko na wife ametoka CS.
sasa nataka kusikia hiyo story.
Wa?
Sasa kitu yenye nilijuanga na hizo kuibiwa zawadi mjini ni eti kumbe kuna kwa na makarao wako na watu wao ni wezi. Unaget? So mtu anakuja anakuibia, hivyo ndio ufanya.
Then
Yeye
Anashikwa.
wanakupigia.
anashikwa, anakupeana, wewe unakuliwa do, alafu yeye anaachiliwa.
Alafu anatolewa. Anaendelea kwa
Inaitwa mchezo hapa.
Eh.
Sasa hivyo ndio nilitokanga by the way na huyo mahali.
mwingine. Sana anko yako.
Hata tuliongea hadi
Eh.
We,
ubaya.
Yaani ni kutubu huyo
Lakini
mnapatananga?
Ah, si alinyoa tu hivyo.
mama alikuscam alafu ukashikwa na bado ukaskamiwa
Na bado nikaskamiwa tena sasa na anko yangu tena.
Ujue sasa hapo alipoteza pesa ile lapi ikarudi na pesa,
Eh, by the way mimi nilipa do huko na bado lapi yangu ilienda, so nilipoteza 7 plus hizo
Eh.
ama maybe pia anko yako alikuwa anajua nao watu.
zingine.
Mimi ningekuwa wewe, mimi ningetoka Nairobi nihame kwanza niende ushago.
Bana, watu ni wezi.
Sasa usikii, kuna rafiki yangu alikuwa anasomea huko Pwani University.
Mhm.
Si yeye sasa after amechukua hii simu ya M-Kopa, yeye sasa ako na hiyo simu.
Mhm.
So akipitia Nairobi ako na pocket money ya 15K.
Mhm.
So kupitia kule
Pocket money ya 15K.
eh,
ah no.
So anarudi.
Hey.
anaenda shule sasa.
Mm.
Oh, sasa mzazi anapea mtu 15,000 za pocket money.
Kwani hamnaga kitu?
Eh. Sasa akienda usikii
Seriously?
Bana.
Hapana, si hivyo.
Mhm.
Hizo pesa ni mingi zikiwa za shopping.
usikii sasa akienda akapatana na mtu huko akitaka kupanda gari achukue basi huko Nairobi, akaambiwa niko na simu hapa, chukua uangalie.
Mhm. Mhm.
Nimefungiwa nyumba ni 5K, ni 5K, chukua uangalie. Yaani jamaa akapitia simu, anafanya IT by the way, akapitia simu na akaona hii kitu iko best.
Mhm. Mhm.
Si akaambiwa nipe simu,
Petro.
Mhm.
nitumie pesa, nione niko best. Akatuma pesa, akatuma 5K.
Petro.
Akaambiwa sasa nipe simu, ni change, nitoe sim card. Sasa huyu jamaa ako na simu mbili zinafanana. Hii ingine imewekwa nikaa kimbao ndani lakini cover ni the same.
Mhm.
Si akipea akaswapiwa simu, akaambiwa usifungulie simu hapa, juu wale makalao hapa ni ma-CID watatuona hapa.
We.
Si jamaa time yenye amepanda gari na ndio jamaa kwenda kuangalia simu haiwaki.
Eh.
Kufungua huku nyuma amepata ni mbao,
Haiko.
Na line.
hakuna kitu ndani.
Si hadi ziliswapi.
Si simu iliswapiwa.
Hadi na line hadi na WhatsApp. Guy.
Hapana.
Eh.
Simu, I mean, simu nimekuonyesha simu ununue, nikakwambia leta simu nitoe sim card.
Mhm. Mm. Mm.
Hiyo simu umeonyeshwa sasa.
Badala ya nitoe sim card, nikaswap simu, nikakupea yenye si 10,000, angalia.
Nikwambie ingine.
So simu ilienda pamoja na sim card.
Eh.
Kuisha bro.
Eh.
Wa wa wa.
Wow. Lakini tuongee ukweli, hadi sisi wenyewe huwa tunawasikamu wazazi.
Eh. Eh, sana.
Eh, usiongee hapo.
Bye. Eh.
Usiongee hapo.
Ah, hiyo ni ukweli.
Okay.
Kwa hivyo hakuna mtu mzuri basi.
Hiyo ndio
Hebu kama sahii mkasema tuwajaribu sahii. Ai.
Mm?
Si usikii kuna
ongea ukweli. Kwanza kwa comrade.
Kama ukaniambia kama sahii ati
eh
Ai.
tujaribu kuscam, for example tupigie kama wangu. Lakini shida nitashikwa na sitaki.
usikii sasa kuna jamaa anajua tu madhe yake hajasoma, hajui hizi vitu. So amemwambia, amepigia madhe yake, amemwambia Tunalipa pesa ya Europa Champions League.
Europa.
Pesa ni
Eh,
Usikii?
Unajua hiyo.
sasa usikii huyo madhe akiwa ameenda kibarua anauliza, kwani mtoto wako kweli hajaitisha pesa ya Europa Champions League?
hapo unauza mtu amesoma.
Chapi. We.
Unajua hadi kuna nini, kuna beshte yangu huku tu shule anaambianga mamake tumeambiwa tulipe pesa za portal.
Sawa.
So mamake anajuanga kila after tumefungua shule anafaa atume pesa za nini
Lazima poto.
Bana.
portal. Na hapo anatumianga pesa ngapi?
Eh,
2000 every time tukifungua za portal.
mm,
Hadi mtihani anafanya kila semester lazima anafanya mtihani ya kulipa.
Lakini hizo mado watu hutokana
We.
eh,
zina yote kuanga zero ama hiyo dusa hata uwasaidia. Unajua mimi nashindanga hiyo dusa.
Lakini
Isaidiangi.
haisaidiani.
niwaambie, unajua okay, mi naweza sema hivi kwa wazazi, mbona wote tunawakona?
Saidiaje?
Una for example, kama sasa mimi tuseme if I was to call my mom, nimwambie, "Hey mom, nataka tuseme for example, tuseme, nataka mafuta fulani ama spray fulani, nitumie pesa ninunue."
Eh,
Ataniambia sina pesa.
eh,
Ama hadi mimi si kujipaka hiyo spray.
Bas. Ah, hiyo ana si lazima by the way. Afu nimpigie tena, "Hey mom, shule tumeambiwa bra bra bra, pesa ngapi?" Hivyo ndo anakuambia.
Sasa mzazi ako concerned mtoto wake asome.
Eh.
eh, hayuko
Eh.
Lakini lazima basi tunawakon kama vitu zingine watupei.
interested na hizo vitu zingine. Mm. Na nyinyi hamjakoni
Hiyo
Lakini
mafresha.
mtu.
bado.